Hapa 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 nyuma hapa kwenye spika, sogeni hapa, kule nyuma vutikeni. Ma CCM yatakuja kupiga picha kule, wakipiga picha ipige hapa, alafu hapa kati hapa nyuma sogeni hapa. Oya masela kule, njooni katikati basi hapa nipate mzuka. Njooni, njooni, njooni huko, njooni huko. Oya huko. Hapa kama wewe sio kiongozi njoo. Unakaa kwenye hii sio send off, njoo huko bwana. Habari hiyo. Hivyo ipo sawa sawa. Makamu sasa hapa ukija mambo atakuwa sawa sawa. Huko sawa. Njooni, njooni masela wangu, njooni. Njooni tumchane mama hapa mistari. Mama anaupiga mwingi. Mama, mama, hapo sikii? Si mnasikia hizo mbwembwe? Hii pause. Bukoba leo ni siku yetu ya tatu toka tumeingia Kagera. Nataka niwahakikishie, sijaona CCM mkoa huu. Sijaona. Haipo.
Haipo.
Ila kitu kimenishangaza. Mimi dada yangu ameolewa Kagera. Kwa nimekuja mara nyingi na mikutano hapa. Na makamu mwenyekiti, miaka ya nyuma mimi nilikuwa nauza apples hapa kwa wazungu hapa. Kwa hiyo napajua jua hapa. Kwa Wahindi madukani huko. Sikiliza Kagera. Mkoa wenu ni kati ya mikoa minne maskini au mitano Tanzania. Nimepita Muleba, Biharamulo na pajua Ngara, Kyerwa. Mmezungukwa na maji, mna kahawa, mna samaki, mnaweza mkalima vanila, alizeti, mna ndizi, alafu mnaongoza kwa umaskini. Alafu nyie ndo watu mnajifanyaga mkiongea Kiswahili mnachanganya na Kiingereza.
Shomile.
Wakati na sijui kwa nini nilisahau takwimu. Tukiwa hapo Chief Karumna nikasikia anaongea. Na mimi nikakumbuka nilishawahi kusoma mahali. Unajiuliza Kagera inakuwaje maskini? Umepita kwenye mabonde huko kama chumvi. Una kahawa. Baada ya mafuta katika soko la dunia, mafuta zao bidhaa namba 2 inayoongoza kwa kuuzwa kwenye soko la dunia ni kahawa. Na 70% ya kahawa ya Tanzania inatoka Kagera. Alafu Kagera inaongoza kwa umaskini. Alafu kuna boya katikati yenu anasema mimi CCM.
Hivi basi ukitoka Dar leo Geita unaingia saa ngapi? Ukitoka Dar huku Geita
Huu mji hata kama mngekuwa hamna kahawa, visiwa mlivyo navyo, bei mlizonavyo kama Kemondo, Muleba imezungukwa na maji, ina mountain top nzuri. Ungefanya utalii wa maji safi na fishing tourism hapa, vijana usingeona barabarani wanaendesha bodaboda. Mnaendesha bodaboda kwa sababu tunaongozwa na wapumbavu. People, na bado nataka mkamlio ili mpate akili. Tukipiga people ziitike sawa sawa. Sasa sikiliza Bukoba, sikiliza. Mnafahamu chama chetu kiko kwenye kitu kinaitwa no reforms no election. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyika amekuwa mbunge, Dr. Slaa amekuwa mbunge, Heche amekuwa mbunge. Najua maana ya kuwa mbunge ni nini. Nikitaka niwe mbunge Arusha kesho nakuwa mbunge. Naamua nakuwa chawa, nakuwa fara tu. Nikiwa fara mimi kesho napata cheo. Lakini hali ni mbaya. Uchaguzi kila mwaka unaua. Katika kila uchaguzi nilioingia Arusha watu walikufa, watu walivunjika. Tumekubaliana chama chetu kupitia vikao vikubwa vya chama kwamba lazima tuilazimishe serikali kutengeneza tume huru ya uchaguzi ili kuwa na uchaguzi wa haki na halali.
Tulivyokubaliana, kuna wapumbavu wanaitwa G55, ni wapumbavu. Wanataka tuuze damu zenu tuwe wabunge. Wanasema tunakwamisha ndoto zao. Hao ni wajinga. Ndoto ya mwanachama wa Chadema, ndoto ya viongozi wa Chadema sio kuwa mbunge wa Chadema, ni kutafuta mabadiliko na uhuru, hata kama wewe huwi mbunge. Chadema sio kundi la watu wa kugawana madaraka. Chadema ni kundi la kupigania usawa. Chadema ni kundi la kupigania uhuru. Chadema ni kundi la kupigania mabadiliko ya kweli. Kundi hilo ni bora liwe na watu wachache wenye nia moja kuliko wapumbavu wengi ambao ni madalali. Viongozi wangu, kama yuko hapa miongoni mwenu amechelewa kuondoka kwenda CCM ama Chaumma, aondoke jana. Hatutaki kukaa na maboya huku. Ikiwa ni viongozi wa wilaya, ikiwa ni viongozi wa kanda, hata kama ni mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Wenje anataka kuondoka, safari njema. Hatuwezi kuzika wenzetu kila mwaka. Hatuwezi, watu wetu wanafuliwa, wanaondolewa macho, wanatekwa, wanapotea. Tunasema hatuwezi tena kuruhusu jambo hili, tunataka tume huru ya uchaguzi. Alafu wewe mpumbavu unasema tunakuchelewesha maendeleo. Fara wewe. Ubunge ni nini? Ubunge ni uwakilishi wa wananchi. Wananchi wakipiga kura, kura yao haithaminiwi. Hapa nyinyi CCM haiwezi kushinda, haiwezi. Mimi nimetembea mkoa wote, CCM haiwezi kushinda. Sasa mkisikia wanaondoka, shukuruni Mungu, kwa sababu kamati kuu ya mbinguni imekaa inataka kufanya chama hiki kuwa chama halisi cha upinzani cha kupigania watu, sio chama cha madalali. Wacha waende. Leo Mdude hayupo, mwanaharakati wetu wa siasa za upinzani na haki za binadamu hayupo. Taarifa zinakuja ameuawa, wengine wanasema ametolewa macho kwa sababu ya kupigania nchi. Mawazo amekufa, tumemzika kwa sababu ya uchaguzi. Ben Saanane hayupo, watu wamekufa, tumezika watu. Akwilina aliuawa, alikuwa anapita tu binti ya watu, alafu mpumbavu mmoja anasema tunawachelewesha ndoto zetu. Ndoto yako sio kuwa mbunge, ndoto yako ni kuishi na mke wako. Ubunge ni kazi ya wananchi. Stephen Biko alisema hivi, ni heri binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki na heshima, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimeenda lock-up zaidi ya mara 150. Nimekwenda jela mara nyingi, nimekosa kuuawa mara 3, nimekwenda mahakamani mara nyingi. Ubunge ungekuwa ni kazi yenye hadhi, nisingeenda polisi, nisingeenda jela. Ubunge tunaotafuta sasa, ama jambo tunalotafuta sasa ni usawa kwa watu wote. Nisiwe mbunge, lakini mjukuu wangu aseme kulikuwepo na wazazi makini walipigania nchi yetu. Watoto hawa vipi? Unajua wewe mtoto huyu vipi? Mbona ashikiki, ashughuliki, mtoto sio riziki. Mnajua wimbo? Hawa vipi hawa? Vipi? Nilipaswa nianze na hawa boya kwa sababu hii kazi sio rahisi. Tunatembea barabarani usiku kucha, tunaishi kwa mashaka. Unaona kila aliyepanda hapa anamsema rais, anamsema IGP, anamsema mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ugomvi wetu sisi hatupigani nao maskari wadogo, tunapigana na baba zao na hatuogopi kwa ajili yenu nyie. Sasa narudi kwenu nyie wananchi. Napiga piga makofi, mjipigie na nyie makofi nikiwachana mistari. Nyie mnafanya maisha ya nchi yanakuwa mabaya. Tumeibiwaje kura vitongoji vyote? Tumeibiwaje kura mitaa yote? Tumeibiwaje kura vijiji vyote? Ni kwa sababu ya uoga. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Nyie mnasababisha maisha yetu yanakuwa magumu. Na mnatuliza, oh, Mheshimiwa Lema, nyie Chadema mnafanyaje? Tuko nyuma yenu, usikae nyuma yangu. Nyuma yangu unafanya nini wewe? Tukae mbele wote, tutafute nchi salama. Waoga. Kuna wanaume hapo wanasikiliza mikutano kule. Mama, kama mume wako anasikilizia mkutano nyuma ya kanisa, anamwogopa mtendaji, anamwogopa OCD, anamwogopa DC, ukienda nyumbani mpe kanga. Nchi hii inaumizwa na uoga. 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 Lissu yuko mahakama jela kwa kosa la kuonewa. Ameonewa kabisa, amekamatwa Mbinga, tulikuwa naye. Wamepiga mabomu mengi polisi. Mimi vijana wa Mbinga wakanibeba wakanikimbiza. Nikajua Mungu wangu, hapa ndo nimetekwa hapa mimi leo. Lissu juzi alikuwa anaanza mgomo wa chakula. Lissu ni kilema, kapigwa risasi nyingi, amechana tumbo mara 25. Amelazwa hospitali miaka 4. Amekuja ana mguu mmoja mfupi, amejaa chuma kila mahali, akipita airport analia, utafikia amebeba reli. Lakini bado amekuja anachechemea, anapigania mabadiliko. Kapigwa risasi, ametibiwa miaka 4, amerudi anaendelea. Alafu juzi yuko magereza, kesi yake inachezewa, anaona nje huko wananchi amchukue hatua, anatangaza kwamba nitaanza mgomo wa kutokula. Maana yake ni kwamba bora nife kuliko niendelee hivi. Wananchi mmesikia, mmebaki nje, wala msijali, kazi yenu kushangilia mpira Simba na Yanga. Nani kaloga nchi?
Hata hatujui.
Nani kaloga? Kwamba nchi hii ushabiki wa Simba na Yanga una maana kubwa kuliko ushabiki wa maisha yenu. Leo Bukoba hapo hospitali anaweza akafa mgonjwa kwa uzembe wa madaktari, hamtapiga kelele. Lakini mama akinunua goli la Simba mnakaa kijiweni kujadili mama, mama, mama yenu huyo. Nyie ndio mnatuletea usiku. Nyie. Nyie. Leo nimemwambia katibu mkuu. Naomba katibu mkuu, mna wasiwasi. Kuna chakula tunakula Tanzania ambacho kimefanya tumekuwa maduanzi. Haiwezekani. Polisi hawa mishahara yao kwa mwaka, huyu aliyekuja kunilinda mimi hapa, mshahara wake kwa mwaka hujai milioni 8. Wanaishi maisha magumu, wanateswa, lakini wakitumwa kupiga hawaangalii hata kama walichotumwa ni sawa sawa. Tumenyimwa viwanja mjini, tumeletwa huku eti kwa sababu tusipate nyomi, na hii hapa nyomi sasa. Polisi, nisikilizeni kwa makini sana. Kuweni watu wema, kuweni watu wema. Ni bora mateso na dhamira njema kuliko utajiri na dhuluma. Kuweni watu wema, tunawapigania nyinyi na watoto wenu. Maisha yenu ni magumu. Polisi ni kazi noble work. Hakuna kazi ya maana kama polisi na jeshi, kwa sababu nyie mmekula kiapo cha kufa kwa ajili ya wengine. Mmekulaje kiapo cha muhimu kama hicho, alafu baadaye mnashiriki wizi wa kura na kuumiza wananchi? Hapa nyie wote hakuna aliyekula kiapo aliyokula polisi. Huyu askari amekula kiapo cha kulinda raia na mali yake kwa gharama ya maisha yake. Kama umekula kiapo cha kulinda raia na mali yake kwa gharama ya maisha yake, unakuwaje tena mzembe unapewa amri ya kusaidia wizi wa kura na kuharibu taifa lako? Ni bora hiyo kazi uache. Kazi yenyewe mnaipigania na hapo shilingi ngapi kwa mwezi? Ndo hapa sergeant ukistaafu unapewa milioni 15. Haitoshi kujenga hata kiwanja. Mbunge mnamsaidia akimaliza muda wake wa miaka 5 anapewa milioni 300. Mnashinda barabarani usiku, mnateseka. Mvua ya kwenu, jua la kwenu, upepo wa kwenu, risasi ikipigwa mnafuata nyie, wala sio inaibiwa nyumba yako, inaibiwa nyumba ya mtu mwingine, unakwenda wewe kukinga kifua.
Your job is a noble work. Kazi yenu ni kazi ya thamani ya utukufu. Lindeni wa utukufu kwa kukataa amri za kipuzi. Mnatuangalia kama majambazi wakati tunapigania mishahara yenu. Mnatuangalia kama wahalifu wakati tunapigania maslahi na ustawi wa nchi hii. Sasa watu wa Kagera, watu wa Kagera, naomba mnisikize kwa makini sana, kwa makini sana. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Naomba ule mzigo wangu, naomba watu watano nimalizie. Sasa hapo mtaonaje? Hawa watapanda, wataweza? Watu watano. Angalia msije mkaniangushie huku ukweni mimi. Naomba kamanda njoo hapa, watu watano ingia hapa, watu watano na mama mmoja. Mama naomba mama mmoja anaweza kapanda hapa. Wewe njoo, njoo kamanda, njoo watu sita, njooni hapa. Sasa hapa watu hawataona ama wasogee.
Pande wapande.
Pandeni juu.
Panda.
Bwana, hii ngoma iko sawa sawa?
Iko vizuri.
Tusianze drama. Simama hapa. Simama nyuma ya huyu. Banana banana, usimsogelee sana dada huyo. Ndugu zangu, kwa nini tunasema tume huru ya uchaguzi ni muhimu? Sikiliza. Naomba vaa kitambaa. Wewe ni mfano, tunajua wewe upendi ile, hata mimi siyapendi kabisa. Ni pepo baba, katika jina la Yesu nakemea hapa.
Amina.
Ndugu zangu, huyu ni Rais Samia. Sikilizeni kwa makini. Huyu ni nani? Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, si ndio? Huyu anamteua mkurugenzi, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huyu hapa, no, ni mfano kamanda. Naomba kofia. Basi shuka, shuka. Kama huwezi kivaa shuka. Ndio kamanda. Huyu Samia anamteua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huyu hapa. Kaa nyuma. Mheshimiwa Rais, sogea mbele kidogo. Naomba kofia nyingine. Alafu huyu Samia ambaye ni mgombea wa CCM, mwenyekiti wa CCM, amiri jeshi mkuu, anamteua mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sogea hapa. Alafu huyu Samia, naomba kofia, anamteua, naomba mtu mmoja tafadhali, hebu njooni nifuate mfano. Acheni mizaa, hebu njoo bwana. Njoo. Anamteua mkuu wa wilaya ya Bukoba mjini, huyu hapa, ambaye huyu mkuu wa wilaya kwa katiba ya CCM ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, si ndio? Naomba kofia. Huyu Samia anamteua, naomba mtu mmoja. Njoo panda mara moja kama. Panda, panda mara moja. Panda mara moja. Anamteua mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, huyu hapa. Alafu naomba ibaba kimoja. Huyu Samia yuko hapo. Huyu ni mtendaji, yuko nyuma mkurugenzi. Hawa wote hawa ndio wanaosimamia uchaguzi. Tunamwambia rais, mama, wewe umeupiga mwingi, si umejenga mabarabara, si hakuna kama mama? Basi mama, hii timu ni ya kwako, tunataka tubadilishe mfumo wa uchaguzi. Simba na Yanga ikicheza, refa asiwe Manara, mama ananuna, anamkamata Lissu. Sasa nauliza Kagera, kwa tume hii hapa kuna mechi halali? Kuna mechi halali? Asante Mheshimiwa Rais, nirudisheni vitendea kazi vyangu, shukeni chini. Mmenielewa? Sasa sisi tunasema hii sio tume sawa sawa. Sasa iko amalizia. Nilimleta katibu. Iko hivi, iko hivi. Wengine watakuja kuexpand katika masuala muhimu. Sasa iko hivi. Iko hivi. Kwanza Bukoba, Samia Suluhu sio mama yenu. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Nimeshikashika kama kofia nafikiri. Sikiliza, msidharau mtu aliyetengeneza mkakati wa Samia kuitwa mama. Kama kuna mtu na mheshimu katika siasa za CCM ni alianza mama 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 mama. Si mnajua anachosema? Samia sio mama yenu.
Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa nchi. Kwa nini mama mama limetengenezwa sana? Ili tukitaka kumsema eti tuone tunamsema mama mama. Kwa hiyo unaanza na ukimsema tu anakupigia simu. Sasa Mheshimiwa Lema, unajua mama ana shida na wewe, alifanya mpaka mkarudi. Kwa usimseme mama. Sasa ukiambia usimseme mama, unaona kama ni mama yako. Samia sio mama yangu, Samia sio mama yako, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakemewa hakikosewa, atapongezwa akifanya vyema, ataonywa hakikosea, kwa sababu yeye ni mtumishi wetu na sio bosi wetu.